Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics, natumai mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na mtazamaji, kuna breaking news ambazo tunazipata jioni ya leo na pia kuna picha ambazo ziko trending kwenye mitandao ya kijamii zikimwonyeshana party leader wa chama cha ODM pamoja na aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua na pia party leader wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka wakiwa wamefanya mkutano katika eneo la siri. Ni mkutano ambao ulifanyika kisirisiri, lakini hatimaye kuna picha ambazo zimeonyeshana ya kwamba Oburu Odinga sasa hivi anaendelea kufanya mkutano na viongozi wa the United Opposition. Kwani ni nini ambacho kinazungumziwa? Ni nini ambacho kinapikwa kati ya Oburu Odinga pamoja na viongozi wa the United Opposition? Kabla ziendelea kufahamisha zaidi mtazamaji wangu kuhusiana na hizi habari ambazo tunazipokea jioni ya leo, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, mambo yameanza kuchemka ndani ya broad based government. Oburu Odinga kufanya mkutano na viongozi wa the United Opposition ni jambo ambalo limeanza kuzua maswali mengi, kwani ni nini ambacho wanakipanga? Kwa sababu imekuwa ni kipindi kirefu sana tangu baba Raila Amolo Odinga aiage dunia, Oburu Odinga hajawahi kuonekana karibu na viongozi wa the United Opposition. Sasa wananchi wako na maswali mengi, kwani Oburu Odinga ameamua kujiondoa kwa broad based government kimya kimya, ama ni nini ambacho ameenda kuconsult kwa viongozi wa the United Opposition? Watazamaji wangu, nimekuwa nikiwaelezea kwamba kama kuna jambo ambalo linazidi kumpatia William Samoei Ruto kipindi kigumu ni hii United Opposition, na sasa unaona imefikia mahali mpaka wamemconvince Oburu Odinga wakafanya mkutano na yeye, wakati ODM inaendelea na ziara zao za kisiasa kule Mombasa. Oburu Odinga hayuko huko, alisafiri kisirisiri akaelekea mpaka kule Machakos, akaenda akakutana na Rigathi Gachagua, akakutana na Kalonzo Musyoka. Walikuwa wameenda kwenye hafla ya kuomboleza kule kwenye familia ya Agnes Kavindu ambaye alimpoteza kijana wake, lakini wakati walikuwa kule, habari ambazo tunazipata ni kwamba kuna mkutano wa siri ambao ulifanywa kati ya hawa viongozi watatu, Rigathi Gachagua, Oburu Odinga na Kalonzo Musyoka. Nataka nikusomee hizi habari watazamaji wangu vile ambavyo zimeweza kuchapishwa siku ya leo kuhusiana na huu mkutano wa kisirisiri ambao umefanyika kati ya hawa viongozi watatu. ODM party leader Dr. Oburu Odinga met with Wiper party leader Kalonzo Musyoka and DCP leader Rigathi Gachagua in Machakos while offering condolences to the family of Machakos Senator Agnes Kavindu's late son. Habari ambazo pia tunazipata kwenye gazeti la The Star zinasema ya kwamba DCP leader Rigathi Gachagua, Wiper Patriotic Front leader Kalonzo Musyoka and ODM's Oburu Odinga held talks in a private meeting in Machakos on February 13th, 2026. The meeting brought together the three senior political figures amid ongoing realignments within the country's political landscape. So mnaona watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi. Ni mkutano ambao umefanyika kisirisiri, haijulikani nini ambacho wamekizungumzia, lakini Waswahili wanasema kwamba hakuna refu lisilo na mwisho. Ni kama Oburu Odinga, watazamaji wangu, ameanza kuona ya kwamba watapoteza wafuasi wao endapo wataendelea kumfuata William Samoei Ruto, kwa sababu tayari dalili zimeanza kuonekana baada ya Edwin Sifuna kuondolewa kama katibu mkuu wa chama cha ODM. Wale ambao wanamuadvise Oburu Odinga hawamuadvise vizuri kwa sababu ODM sio ODM bila supporters wake pale ground. Sasa endapo hawa supporters watapotea, hizo kura ambazo hata William Samoei Ruto anazitaka kutoka kule Luo Nyanza zitatoka wapi endapo ground haimtaki, ground imechoshwa na chama cha ODM? Sasa hivi watazamaji wangu, mambo sio mazuri kwa sababu Oburu Odinga akizungumza akiwa kwenye hizo mikutano zao kule jijini Mombasa, alisema ya kwamba pale mwaka wa 2027 wanataka kiti cha unaibu wa rais, wanataka kiti cha Kithure Kindiki. Na sasa Kithure Kindiki ameachwa kwenye njia panda, ajui kama ni yeye atakuwa running mate wa William Samoei Ruto mwaka wa 2027 ama William Samoei Ruto atachagua running mate kutoka kwenye upande wa ODM. Na endapo itafanyika hivyo, nazo kura za Mlima Kenya William Samoei Ruto atazipata kweli? Kwa sababu kumbuka, bado William Samoei Ruto anazitegemea hizi kura za watu wa Mlima Kenya kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027.
Na tayari viongozi wa Mlima Kenya wameanza kujitokeza na kumuonya Oburu Odinga pamoja na chama cha ODM ya kwamba hawawezi wakapewa nafasi ya Kithure Kindiki. Nafasi ya deputy president ni ya Mlima Kenya, na kwa hivyo wasahau hiyo nafasi kabisa. So unaona mtazamaji wangu, tayari kuna vita vuta ni kuvute ambazo zimeingia ndani ya hii broad based government. Vile ambavyo ODM inataka ni tofauti na vile ambavyo nao viongozi wa Mlima Kenya wanataka, kwa sababu wao wanataka hiyo nafasi ya unaibu wa rais, naye upande mwingine kwenye upande wa ODM wanataka hiyo nafasi ya unaibu wa rais. Hebu sikiza ujumbe mtazamaji wangu kutoka kwa baadhi ya viongozi kutoka kule Mlima Kenya wakizungumzia kuhusiana na hili swala la Oburu Odinga kutaka nafasi ya unaibu wa rais ipeanwe kwenye upande wa ODM kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Kabla sijakuwekea hii video mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Hii. Jana ama ni juzi tumesikia pale Mombasa kinara wa chama ya ODM Senator Oburu amejitokeza akasema chama cha ODM inataka kiti ya naibu wa rais come 2027. Sisi tunataka kuambia namna hii tukiwa hapa katika hii kona ya mlima, chama ya ODM tumekubali tuko katika broad based government na tutafanya katika serikali ya Mheshimiwa William Ruto tukiwa broad based government, tukiwa tumeshikana kuendeleza umoja wa taifa letu na kuhakikisha kwamba serikali ya Kenya inafanyia wananchi wa Kenya kazi sawa sawa. Lakini Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki, huyo ndiye naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya kwa sasa. Huyo ndiye atakuwa naibu wa rais wa Kenya 2027 kuelekea 2032. Kama ODM inataka kiti ya naibu wa rais, tuko tayari kuwapatia kiti ya naibu wa rais come 2032, wakati Profesa Kithure Kindiki atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Tutatafuta mmoja wao wa chama cha ODM akuwe naibu wa rais 2032. Lakini kwa sasa kiti ya naibu wa rais, it is not vacant. 2027 kiti ya naibu wa rais itakuwa na kijana wetu Profesa Kithure Kindiki.
Mtazamaji, kama vile ambavyo mmesikiza, mambo yameanza kuchemka. Hii broad based government sasa ndiyo imeanza kuonekana kuwa na mgawanyiko kabla ya mwaka wa 2027, kwa sababu William Samoei Ruto ajui atafanya nini. Anaogopa kupoteza Mlima Kenya na pia anataka kuipigania hii Luo Nyanza imshikilie mkono kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Lakini ni wapi ambapo panaonekana kuwa na kura zaidi? Kitu cha kwanza, endapo ataamua kutoa deputy president kutoka kule Mlima Kenya, ajue ya kwamba atapoteza ground kutoka kule Luo Nyanza, na hata kama atapata kura zitakuwa ni kidogo, kwa sababu na wao wanasema ni chama kikubwa baada ya UDA. Kwa hivyo wana deserve kupatiwa kiti cha unaibu wa urais. Endapo nacho iko kiti cha unaibu wa urais, watazamaji wangu, kitapeanwa kwenye upande wa Luo Nyanza, sio kwenye upande wa Mlima Kenya, ujue ya kwamba sasa nayo Mlima Kenya itaungana dhidi ya William Samoei Ruto. So unaona kuna changamoto na William Samoei Ruto analazimika kukaa chini afanye maamuzi ya busara. Hiki kiti cha unaibu wa rais atakipea nani? Je, ni Kithure Kindiki ama atatafuta kiongozi kutoka kwenye upande wa ODM ambaye wataingia naye kwenye kinyang'anyiro cha urais pale mwaka wa 2027? Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, na wacha tusubiri ni yapi ambayo yamezungumziwa kule Machakos baada ya Oburu Odinga kufanya mkutano wa kisiri pamoja na viongozi wa the United Opposition akiwemo Rigathi Gachagua pamoja na Kalonzo Musyoka. Kabla sijatamatisha mtazamaji wangu, naomba mniachie maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na vile ambavyo sasa kwa mara ya kwanza tangu Raila Amolo Odinga aiage dunia, mtazamaji wangu, Rigathi Gachagua amefanya handshake na Oburu Odinga. Ni jambo ambalo wengi hawakulitarajia, lakini sasa limekuja kujitokeza waziwazi. Je, unaona nini ambacho kinapangwa? ODM itajiunga kweli na the United Opposition? Na kwa maoni yako unaona ODM inastahili kujiunga na United Opposition ama inastahili kuingia kwenye upande wa serikali ya Kenya Kwanza? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe Na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.